Continuation. Continuation, things to learn in Christianity. 8, if your life is built on people, you are a curse. Kama maisha yako yamejengwa juu ya watu, ni lazima uishi kwa sababu ya huyo mtu. You are under curse. Jeremiah chapter 17 verse 5 to 6.
Kitabu ni Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 wa 5 hadi wa 6. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mstari wa 6. Maana atakuwa kama fukara nyikani, ataona yatakayotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Mstari wa 8. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa mbichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amelaaniwa awekaye tumaini yake kwa mwanadamu. Ni kwa nini unaona Wakristo wengi Mungu anawabariki, Mungu anawainua na wanarudi kwa chini? Ni kwa sababu tumaini yao wameweka kwa watu, hawajaweka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuja ukaomba, ukajua Mungu, ukajua wokovu, na wakati ulianza vizuri sana na Mungu, na ulikuwa na huu moto wa kutafuta Mungu, ulikuwa na kiu cha kufunga na kuomba, ulikuwa na kiu cha kufanya mapenzi ya Mungu, ulikuwa na kiu cha kusoma Biblia, ulikuwa na kiu cha kwenda kesha, ulikuwa na kiu cha kufanya, cha kuomba, cha kuimba, cha kusifu. Lakini inafika mahali wakati, kwa sababu ulikuwa na hiyo kiu, Mungu anakuinua, Mungu anafungua njia zako, Mungu anakubariki na kazi, Mungu anakubariki na biashara, Mungu anakubariki na mume, Mungu anakubariki na mke, Mungu anakubariki na kibali. Ni kwa maana ulianza na Mungu, ulitafuta ufalme wa Mungu, ulitafuta uso wa Mungu, ulifunga na ukaomba, ulitoa, ulifanya mapenzi ya Mungu. Lakini unafika mahali unaacha kufanya hivyo, kazi inaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umepata kazi. Ulipata kazi kwa sababu uliweka msingi wa neno la Mungu, ukajua Mungu. Lakini wakati umepata hiyo kazi, wewe ndio huyo kunanyesha, siwezi enda kwa kanisa. Wewe ndio huyo, ulikuwa wakati ulikuwa unataka hiyo kazi, ulikuwa unakuja first service and second service. Ulikuwa unakuja hata kuosha viti, ulitafuta Mungu ukapata Mungu na ukamuona. Ikafika mahali yule mume uliomba huo wakati upewe na Mungu akakupa na ukaanza kumwabudu. Anakuambia leo kunanyesha tushinde tukilala. Halo, ukaanza kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kumweka akakuwa kama Mungu kako.
Amen.
Sasa huwezi kuomba tena, huwezi funga tena. Haleluya.
Amen.
Ukaanza ile kazi Mungu alikubariki nayo ukaanza kuiabudu. Haleluya. Yaani wewe uliomba Mungu akubariki na biashara, uko na biashara.
Amen.
Na huyu Mungu kwa sababu ulikuwa na kiu. Hapo mwanzo ulikuwa moto sana, ukaomba sana, ulikuwa unakuja Tuesday fellowship, ulikuwa unakuja first service and second service, ukaomba sana Mungu akakupea hiyo biashara. Lakini sasa wakati umefika, umeanza kuabudu hiyo biashara. Umepea sasa hiyo biashara umeifanya ikuwe Mungu wako. Huwezi pea Mungu nafasi yake. Biblia inasema amelaaniwa. Amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kusema mbona unafikanga mahali unarudi chini. Si ati wewe ni mbaya, wewe sio mbaya. Ulisahau. Ulisahau vile ulianza na Mungu. Ulisahau vile ulikuwa unafunga. Ulisahau vile ulikuwa unaomba. Ulisahau vile ulikuwa unataka Mungu. Ni kwa maana hiyo wakati ulikuwa na kiu sana. Ulikuwa unataka Mungu sana. Uliomba sana. Lakini sasa umepata, umebarikiwa na mtoto, unasema sasa leo kuna baridi, siwezi enda na watoto kwa kanisa. Kunanyesha. Na huo wakati kulikuwa na baridi. Huo wakati kulikuwa kunanyesha, lakini wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuja kuosha kanisa. Ukaanza kuabudu wale watoto. Haleluya.
Amen.
Ukaanza kuabudu yule mke. Haleluya.
Amen.
Ukaanza kuabudu ile kazi. Haleluya.
Amen.
Ukaacha Mungu. Biblia inasema huyo mtu amefanya nini? Ni kwa sababu umeweka sasa tumaini yako kwa mwanadamu. Bosi anasema sikukuona Sunday. Na ulifunga na ukaomba. Instead uambie boss, siku ya Sunday ni siku yangu ya kwenda kuabudu. Nani ashaienda Eastleigh siku ya Friday? Kama ushaenda Eastleigh siku ya Friday, inua mkono juu. Eastleigh. Kuanzia saa 6 saa 7 kuna kwanga aje? Watu wanaenda wapi? Na ukimpata hata kama uko kwa shop yake, anakwambia kwanza wacha niombe. Anatandika hapo chini, anaanza kuomba. Na ndio sababu unaona wanadharau Wakristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hebu sikia verse 7. Blessed the man who trusts in the Lord and whose hope is in the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by river, and will not fear when it comes. But its leaves will be green and will not be anxious in the year of drought. None will cease from yielding fruit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule anamuogopa Mungu, ulipata kwa Mungu, unakaa kwa Mungu, ulipata kwa Mungu, unaendelea kufunga, ulipata kwa Mungu, unaendelea kuomba, ulipata kwa Mungu, unaendelea kufanya mapenzi ya Mungu. Huyo mtu amebarikiwa. Ni kama ule mti umepandwa kando ya maji, ambao yani hata nyakati zote uko na matunda. Praise Jesus.
Amen.
Watu wakisema uchumi ni mbaya, watu wakisema kuna ukame, akosi. Huyu mtu akosi. Amebarikiwa huyu mtu. Praise Jesus.
Amen.
Hata hali ikiwa namna gani, no matter the situation and circumstances, he remains in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia vibaya sana mtu akiniambia nilikuwa nasikia vibaya, sitaweza kwenda kwa kanisa. Mimi hakuna siku nilikosa kwa kanisa hata nikiwa nasikia vibaya, kwa sababu najua uponyaji uko kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukombozi uko kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali kiko kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amelaaniwa. If your life is built on people, you are under a curse. Yaani maisha yako kama imejengwa kwa watu, huwezi fanya kitu kabla hujaambia mtu nifanyie. Haleluya.
Amen.
Unapigia bwana wako mwambie leo ninaweza kwenda first service. My friend, chunga sana usifanye bwana wako akue premature death. Chunga sana usifanye mtoto wako akue premature death. Chunga sana usifanye kazi yako ishe. Mungu kile amekudhamini nacho, amekupa ni cha milele, ni cha kudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile Mungu ametubariki nacho, ametubariki tukae nacho, hajatubariki atunyang'anye. Sisi ndio tunafanyanga Mungu achukue kile ametupa, kwa sababu kama anakupotosha afadhali atoe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe kama unaweza nunua ngari, huwezi nunua ngari na upe mtoto wako kama hajaenda driving school. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unangojea mpaka huyu mtoto anakuwa na driving school, unangojea huyu mtoto mpaka anakuwa smart kwa barabara ndio unampa nafasi. The same things happens to God. Kuna vitu Mungu hataikudhamini nazo mpaka ukomae kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna promotion Mungu hataikupa mpaka ukomae kiroho. Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia huyu mtu atakuwa kama ule mti umepandwa kando ya maji ambao ukosi matunda. Yaani hata nyakati zikiwa namna gani kuna matunda. Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
9. Waiting on material things weakens your spiritual stamina, but waiting on God will always renew your strength. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaiah chapter 40 verse 31.
Kitabu ni Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Isaya 40 Isaya sura ya 40 Mstari wa 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But those who wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati unamngojea Mungu, hata kama mambo yako namna gani, hautachoka, hautazimia, hautalemewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati unangojea vitu za dunia, itafanya usisiweze kuendelea. Wakati unangojea vitu usaidiwe na watu, wakati unangojea unategemea lako kwa watu, hautaweza kuendelea kiroho. Wakati unahitaji kwa watu na wakose kusaidia, hautaendelea. Lakini kama unamngojea Mungu kwa ile hali, kwa ile mahitaji, unangojea Mungu na unaamini Mungu anaweza, you'll be renewed. Praise the Lord.
Amen.
Utakimbia, hautachoka. Utapitia, hautachoka. Utakuwa na milima na mabonde na utashindwa. Ni kwa maana umemngojea nani? Mungu. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, alama mwendete mwiyai makamba tanandwa tandio makase mamatonoa makata mukamata mwiye imanisya mwiye ngundisya. Those who wait upon the Lord, no matter the situation and circumstances, they'll be still. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mawimbi yakiwa namna gani, hata shida zikiwa namna gani, watasimama imara.
Amen.
Ni kwa maana wanajua tumaini lao linatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wanangojea watu, wale wanaomba na kuangalia watu, wacha nikwambie mpendwa, unaweza kuja mahali yako ningojee fulani utanipata.
Amen.
Unaweza kuja mahali yako ningojee siku fulani utanipata. Lakini kama unakuja mahali yako kutafuta Mungu, utampata mpaka utashangaa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen. Amen.
Those who wait upon the Lord, the Lord will renew them. The Lord will give them strength. Yaani Mungu atakupa nguvu za kuendelea. Mungu atakusimamisha. Mungu atakushika mikono. Mungu hatakuacha kama mtoto yatima. Atakushikilia, atakuinua, atakusimamisha. Hata kama kutakuwa na mawimbi, hata kama kutakuwa na vita, hata kama kutakuwa na shida, because your faith is in the Lord, you'll stand still in Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wamngojea Mungu, wale wamngojea Mungu hawatachoka, hawatachoka, hawataangalia hali. Praise the Lord. Hata hawatasikiza vile watu wanasema juu yao, because they wait upon the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. They have that spirit to stand.
Amen.
Hata mambo yakiwa namna gani, wataweza kusimama kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
10. Those who seek God will meet God. Those who seek God will meet God. Job chapter 22, verse 23 to 25.
Kitabu ni Ayubu sura ya 22 mstari wa 23 hadi wa 25. Ayubu sura ya 22 mstari wa 23. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na nitarudia. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Mstari wa 24. Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Mstari wa 25. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani mwako.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wale wanatafuta mali ama dhahabu watakosa Mungu, lakini wale wanatafuta Mungu watapata baraka, watapata dhahabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Those who seek God will meet God. Those who seek God will meet God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanatafuta mali, wale wanatafuta vitu za dunia watakosa Mungu, lakini wale wanatafuta Mungu watapata kile chote wanahitaji. In Jesus name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you return to the Almighty, you will be built up. You will remove iniquity far from you. Then you will lay your God in the dust, and the God of Ophir among the stones of the rocks. Yes, the Almighty will be your God and your precious silver. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitafuta Mungu hakuna kitu utakosa. Utakuwa na wingi kwa nyumba yako, utakuwa na baraka kwa nyumba yako, utakuwa na mali mpaka unakosa mahali pa kuweka. Ukitafuta nani? Mungu. Lakini ukitafuta mali utakosa nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The God that you will not use to serve God will soon become your God. The God that you will not use to serve God will soon become your God. Mali ambayo uko nayo unakataa kutumikia Mungu nayo, hivi karibuni itakuwa miungu yako. Hallelujah.
Amen.
Exodus chapter 32 verse 1 to 7.
Kitabu ni Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanya wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, na kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Mstari wa pili. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu mkaniletee. Mstari wa 3. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Mstari wa 4. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyo kutokea katika nchi ya Misri. Mstari wa 5. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Mstari wa 6. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Mstari wa 7. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Praise the Lord.
Amen.
Imagine wale watu waliomba. Watu waliomba na Musa, wakafunga na Musa. Mungu mwenyewe akatoa kwa nchi ya utumwa. Praise Jesus.
Amen.
Wakasahau. Praise Jesus.
Amen.
Wakati Musa alikuwa ameenda kuomba, wao wakasema tumechoka. Kwani alienda wapi?
Hatuelewi ako wapi. Praise Jesus.
Amen.
Hatuelewi the hearing the hands of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The gods you have, you refuse to serve God because of it. Hizo miungu utatoa uanze kuiabudu na itakuwa Mungu wako. Refuse it in Jesus' name. Hawakukumbuka kama Musa alienda kuombea. Hawakukumbuka kama alikuwa kwa mlima akiomba. Hawakukumbuka kama alikuwa amefunga kwa ajili yao. Praise Jesus.
Amen.
Wakasahau na wakaambia Aaron, ona yule Musa ashaenda na alituacha. Ona yule Musa alitutoa kwa nchi ya utumwa, alitutoa kwa shida, alituacha. Wakatoa hizo hearings, wakatengeneza sanamu yao, wakaanza kuabudu. Naye Mungu kwa sababu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa msamaha, ni Mungu wa urejesho, akamnenea Moses, akamwambia enda, wale watu wameniacha. Praise Jesus.
Amen.
Kumbuka mahali Mungu alikutoa. Kumbuka vile ulipenda Mungu wakati ulikuwa unalilia Mungu akupe huyo mume. Kumbuka vile ulifunga na kuomba Mungu akubariki na hao watoto. Kumbuka vile ulikesha kwa maombi Mungu akubariki na hiyo kazi. Kumbuka vile ulikuwa mwaminifu kwa ndoa yako. Kumbuka vile ulikuwa mwaminifu kwa watoto wako. Kumbuka vile ulikuwa mwaminifu kwa madhabahu. Kumbuka vile ulikuwa unapenda kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini ikafika mahali kwa sababu ya kuzoea tu, unakula vizuri, unakunywa vizuri, unavaa vizuri, maisha yako iko sawa, ukaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The God that you will not use to serve God will soon become your God. Itakuwa miungu yako. Yani the gods, the blessings, the blessing God has blessed you with. Umekataa kutumikia Mungu naye, hivi karibuni itakuwa miungu yako. Be very much careful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be very much careful. Kile Mungu alikupa na umekataa kumtumikia nacho, Mungu amekupa sauti, umekataa kumtumikia nayo. Mungu amekupa watoto, umekataa hata waki present kwa nini? Kwa memory verses. Umekataa kuja Sunday school. Mungu amekubariki na mali, umesahau ni Mungu. Mungu amekubariki na afya njema. Umesema siku ya Sunday ni siku ya kukula na kunywa. Soon will become, itakuwa miungu yako. Haleluya.
Amen.
Unasema Sunday ni siku yangu ya kukaa kuongea na watoto wangu. Ukumbuke uliomba, Mungu akubariki na watoto. Ukumbuke uliomba Sunday ni siku yangu ya kwenda kukaa mahali nikae na mume wangu na watoto wangu tuongee. Whatever God has blessed you with, serve God with it. Kile Mungu amekubariki nacho, mtumikie nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kile Mungu alikudhamini nacho, hata wewe kuwa mwaminifu wa kufanyia Mungu kazi nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hawana macho na wanajaribu tu washike mikono wapeleke kwa kanisa. Nilikuwa kwa asubuhi mapema sana saa 12 na kama 45 hivi, nikapigiwa na mtu simu kama nimemaliza kufanya kutengeneza ule communion, akaniambia, "Pastor, remember my sister ako mgonjwa sana, hawezi tembea." Na tukaomba kwa simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini Mungu amekubariki nayo? Kumbuka huyu ni mtu angetembea tu aende kwa kanisa, lakini hawezi tembea. Wewe uko na miguu yako uko sawa, lakini huwezi enda kwa nyumba ya Mungu kumwabudu. Be very much careful. You must learn as a Christian, whatever God has given you, the good health you have. Kuna mtu anataka hiyo good health aende kwa nyumba ya Mungu, hawezi enda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have a good health, you can't serve God. Huwezi enda kutoka nyumba ya Mungu ukae tu usiku umwambie Mungu ni asante kwa siku njema. Unasema yale mapito napitia, imebidi tu nikae kwa nyumba. Ni sawa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
12. We are too busy seeking self. That is why many of us are self-destroyed. Luke chapter 12, verse 16 to 21. We are too busy seeking self. That is why many of us are self-destroyed.
Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 21. Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 16. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Mstari wa 17. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyaje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Mstari wa 18. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Mstari wa 19. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyoviwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyoviwekea tayari vitakuwa vya nani? Mstari wa 21. Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapumzika, unasema wacha nile nini? Na nipumzike. Mtu ambaye anajiwekea nini? Hazina hapa duniani, lakini mbinguni ameweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anything you have, remember to glorify God. It may destroy you. Praise Jesus.
Amen.
Refuse. Kataa katika jina la Yesu. Chochote Mungu amekupa, hata kama ni promotion. Umepata kibali? Kuna wengine wangetaka kupata hiyo kibali kama wewe. Kuna wengine wangetaka hiyo promotion kama wewe. Kuna wengine wangetaka hiyo ofisi kama wewe. Praise Jesus.
Amen.
Chunga sana isikuharibu. Isikuharibu. Be very much careful. Praise Jesus.
Amen.
Kuna wengine wanaomba vile wewe uliomba Mungu akakubariki nayo. Refuse. Kataa ikikuharibu. Kataa ikiharibu watoto wako. Kataa ikiharibu destiny yako. Kataa ikiharibu maono yako yale ulianza na Mungu. Kataa. Any friendship yenye inaweza kutoa kwa uwepo wa Mungu, kataa. Mali ni kwa nini watu wengi hawezi kuwa na mali mingi? Imagine Muislamu yeye ako na mali ameweka hapo na anakwambia akuuzii mpaka apige magoti yao. What about you? Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio sababu wanajua Qurani sana kuliko hata watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because they are serious with their God. You are not serious with your God, the creator of heaven and earth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema wacha nikule na nikunywe nifurahi. Moyo wangu ufanye nini? Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you become concerned for the kingdom, every anxiety leaves you alone. When you become concerned for the kingdom, every anxiety leaves you alone. Matthew chapter 6, verse 33.
Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Praise the Lord.
Amen.
But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Matthew chapter 6, verse 33. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you become concerned for the kingdom, every anxiety leaves you alone. Yaani tamaa mingi inatoka wakati unatafuta ufalme wa Mungu. Tamaa mingi inakutoka.
Kiburi inakutoka. Dunia inakutoka. Ni kwa maana he who is in you is greater than who is in the world. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msisimuko mwingi, msisimuko mwingi unatoka. Praise the Lord.
Amen.
Ukitafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake kwa maisha yako, kila kitu, yaani ile utoto inakutoka. Unajua saa zingine unaweza pata mtu ako na 50 years lakini bado kuna utoto. Msisimuko. Kwa kikamba msisimuko. Ngadhiyo. Kibya, good, thank you. Kibya kingi ikiuma. Kibya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani uishi vile ulikuwa unaishi. Ni kwa maana umekomaa kiroho, umetafuta ufalme wa Mungu, umebondabondwa, umetengenezwa, uishi vile ulikuwa unaishi wakati ulikuwa unajua Mungu, umetafuta ufalme wa Mungu, umetafuta haki ya Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu, unafuata Roho Mtakatifu wa Mungu, unaishi yale maisha yanapendeza Mwenyezi Mungu, sio watu. Praise Jesus.
Amen.
Ufanye kitu wina kibya cha kwika kindu andu makuone. Haleluya.
Amen.
Ufanye kile unafanya kwa sababu unataka watu wakuone. Ndwina kisasi. Ekani ke kisasi, si ndio? Kisasi. Sisi pia nimeenda na kisasi. Wewe tunapenda na kisasi. Imagine umeenda shule na kwa sababu uko na kisasi umenunuliwa kale kanguo ndani. Uyo uko no uye sana soti. Unajua leo ni uone kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Ushaiona mtu anaenda anajifanya tu, wewe unajua tu unataka.
Amen.
Ushaiona mtoto ako na nguo mpya. Si anakuwa na kisasi sana. Si anakuwa na msisimuko. Unaona mtoto hata kama ako na kiatu mpya anataka apite tu hapa mbele ndio kila mtu anotice ako na kiatu mpya na nguo mpya. By the way, for your information, angalia wale watoto wanapita hapa mbele, angalia ile kiatu amevaa na ile nguo amevaa. Ako na nguo mpya, ako na kiatu mpya na anataka kila mtu amrecognize. Ushiona yule mtoto ako na zile viatu zinawakanga. Akitembea zinawaka. Unaona anataka tu atembee. Huyu ni mtoto. The same things happens for you spiritually. Wakati wewe unapata, unakuwa kama katoto kadogo. Unaona kama huyu mtoto anacheza cheza, ako sawa kabisa 100%, hata kwa Mungu ako tick, hana shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unakuwa kama yeye. Haleluya.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Ushaiona watoto wakipika chapati kwao? Kila mtu kwa plot anajua wanapika nini? The same thing happens to you. Wewe umekomaa, wewe mama umekaa, wewe baba umekaa. Kizazi na kibiki ya kutia na watangu na wana na waino na wamina masiaka hapo. Hata mwana wa Ngai.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yote itafanya nini? Inakufuata. Ni kwa nini unaona Wakristo wengi wanafika mahali wanarudi chini kwa sababu ya kizazi, anxiety, msisimuko. Praise Jesus.
Amen.
Ushaiona umenunua gari mpya, unauliza wiki itafika lini uende ushago wa kutambua. Hello? Msisimuko. Haleluya.
Amen.
Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Hata saa zile Mungu anakuinua uko normal. Mungu akikubariki uko normal. Ukiwa na pesa uko normal. Ukiwa na pesa uko normal. Ni kwa maana umetafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. You remain stable. You are still. You are still. Hata hakuna mtu anaweza jua kama uko na milioni kama 5 kwa bank. Kwa sababu umetafuta ufalme wa Mungu umekunyenyekesha. Umetafuta ufalme wa Mungu umekomaa. Umetafuta ufalme wa Mungu umekuwa. Hata unakuja kwa nyumba ya Mungu, kwa nyumba ya Mungu the same. Vile ulianza kuja January, hata December unakuja hivyo. Na uko na pesa kwa account. Lakini kuna watu wapate tu pesa kwa account mpaka ziishe ndio watakuja kwa church. Unaona mtu anaomba, oh Mungu ninaomba. Oh Mungu. Zimeisha. Haleluya. Zimekurudisha kwa uwepo wa nani? Zimekurudisha kwa uwepo wa nani? Ambia mwenzako kwa maana. Kuwa. Angalia mtu mwambie kuwa. Yes. Kuwa. Sikiisha sasa huyu mtu na wacha nikwambie mimi hushangaa na watu wa aina hiyo. Mungu anawajibiki one touch. Mimi hushangaa na watu wa aina hiyo. Wanalilia Mungu. Wanalia mpaka unaona ni kama mtu anataka kutembea na chini na tumbo. Analia. Akipata Hiyo Sunday hayuko. Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako acha kuturudishia hata class 2. Tushafika university. Imagine from class 2, from university to class 2. Sisi tungekuwa mbali sana. Things to learn in Christianity. Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
14. If you let him get the throne of your heart, he will secure a throne for you on the earth. Genesis chapter 22, verse 1 to 18.
Kitabu ni Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 18. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia.
Hebu sikia, tumeambiwa ikawa baada. Unaenda wapi? Nyinyi wawili, nyinyi wote, kila mtu ako na haja, wote wawili. Asha, what are you doing? Yaani ni kama hapa tuko primary school. Hallelujah.
Nitaanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa.
Imagine.
Mstari wa
After imagine Abraham amengojea Mungu for 100 years. Mungu amembariki na mtoto. After that,
akasema, uchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia. Mstari wa 3. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni na ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mahali alipoambiwa na Mungu. Mstari wa 4. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Mstari wa 5. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Sikia vile anasema, kwa sababu yako very wise. Anawaambia tunaenda pale kuabudu.
Kuabudu.
Aha. Na wewe ingekuwa ni wewe, utaweza kuambia mke wako ati naenda kuabudu? Na ulipewa na nani? Na Mungu.
Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamwita Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Mstari wa 7. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Mstari wa 8. Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Mstari wa 9. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Mstari wa 10. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ile achinjaye mwanawe. Mstari wa 11. Ndipo malaika wa Bwana akamwita akatoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Mstari wa 12. Akasema, usimnyoshee Nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Hapo. If you let him get the throne of your heart, he will secure a throne for you on the earth. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Abraham baada ya kuomba, baada ya kukaa miaka mpaka 100, Mungu amembariki na mtoto. Anaambiwa yule mtoto aende ukamtoe kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Imagine umeomba, umefunga, na saa zile umepata kazi, unaambiwa na Mungu hiyo kazi, the first salary, toa yote hata usiguze hata shilingi. Unaweza itikia? School fees, nyumba, maji, stima, shopping. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu Abraham alikuwa mwerevu sana kuambia mke wake, na ndio sababu aliacha mke akaenda na wafanyikazi na donkey. Na mtoto wakiwa kwa barabara anamuuliza, "Daddy, una sacrifice nini? Kuni ni hizi, hii punda nini? Where is the sacrifice?" Akamwambia, hebu ona hapo number 14. And Abraham called the name of the place, the Lord will provide. Alimwambia Mungu atafanya nini? Ata provide. Haleluya.
Amen.
Nani ashaiomba mpaka Mungu akaprovide kitu akamtendea hivi akaona? Mimi nimeomba mara mingi sana nikaona Mungu akitenda. Mimi kwanza kitu ilikuwa yaani kisungumkuti mpaka sasa hapa ni mimi na Mungu. I've seen several times God doing it. Bwana Yesu asifiwe. Na nikimake blunder tu hivi, nikiweza kutumainia Mungu napitianga changamoto mpaka mimi mwenyewe nalia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abraham aliambia mtoto wake, God will. Wewe unaambia mtoto wako aje? Wacha nipigie Mary simu niangalie. Mary ni mwanadamu, anaweza kosa. Wacha nipigie pastor simu nimwambie. Pastor ni mwanadamu, anaweza kosa. Abraham knew God. Praise the Lord. His faith was in the Lord.
Amen.
Where is your faith? Where is your faith? Chochote utapea Mungu nafasi yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anything utaachilia Mungu, mwambie God take over. Mungu atachukua nafasi yake na atatenda mpaka utashangaa in Jesus name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sikia hapo 17. Blessings I will bless you and multiply I will multiply your descendants as the stars of the heaven and as the sand which is on the seashore, and your descendants shall possess the gates of their enemies. Imagine. Mpaka watoto wa watoto watoto wako watamiliki malango maadui wako. Hakuna yeyote atakuwa kinyume na uzao wa watoto wako. Sisi sasa. Na ndio sababu akiwa kinyume na sisi, Mungu anadili na wao katika jina la Yesu. Because we are generational. Sisi ni watoto wa ufalme wa Abraham. Yaani sisi ni ukoo wa Abraham. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kila mahali pote tutaenda tunamiliki. Kama uko na hiyo faith. Sio kila mtu. Hallelujah.
Amen.
Do you know why you lack? Ni kwa sababu hujaachia Mungu kila kitu yako yote. Abraham had faith in the Lord. Na chochote unaachianga Mungu unamwambia Jesus take over. Jesus takes over. After praying for 100 years, Mungu amembariki na mtoto, amebarikiwa na mtoto na anaambiwa na Mungu, enda ukamtolee huyo mtoto sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe it was for his inheritance.
Amen.
Yaani ilikuwa ni baraka na baraka na baraka na baraka na baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
14, 15. All you need is to focus on the kingdom. All you need is to focus on the kingdom. Every other Things will fall to place. Matthew chapter 6 verse 33. Kile unahitaji ni kutafuta tu ufalme wa Mungu. Kila kitu kingine yote itafuata. Uponyaji utafuata, kibali kitafuata, promotion itafuata. Sisoma hapo, enda kwa hiyo nyumba. Nini unahitaji? You just need to seek the kingdom of God first. All what you need in life ni kutafuta nani? Hata ile shilingi mingi unashindana ukiomba, tunashinda ukiomba. Wewe tafuta Mungu tu. Tafuta Mungu, utashangaa vile Mungu atatenda in Jesus name. Kile tu unahitaji kwa maisha yako ni kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yako. Vile Mungu atakutengeneza kazi yako utajua. Vile Mungu atafungua hiyo milango utajua. Vile Mungu atatuliza huyo mzee utajua. Vile Mungu ataokoa huyo mzee, hiyo sio kazi yako. That is none of your business. Seek the kingdom of God first. Matthew chapter 6 verse 3. And others shall be added. Vile Mungu ataponya mwili wako utashangaa. Utapata, hey, mbona nilikuwa mgonjwa mguu? What happened? Unafanya hivi, unafanya hivi. Unashangaa. Ni kwa maana kile unahitaji ni kutafuta nani? Hakuna kitu kingine. Kama ni ukombozi, it will come automatically. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tu vitu tulikuwa tunakulemea. Udhaifu ulikuwa nayo, unapata ilitoka. Ilitoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
16. When you become a love slave of Jesus, all your struggles in life will end. Matthew chapter 11, verse 28 to 30. When you become a love slave of Jesus, all your struggles in life will end.
Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mstari wa 30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Praise the Lord.
Amen.
Matthew chapter 11, verse 28 to 30. Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Verse 29. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. Verse 30. For my yoke is easy and my burden is light. Yesu anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito. Ni mizigo gani imekulemea? Njoo kwa Yesu. Ni shida gani uko nayo? Njoo kwa Yesu. Anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. For my yoke is light. Bwana Yesu asifiwe. What is yoke?
Amen.
Yoke ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa yoke ni kitu ambayo umeshikanishwa nayo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umeshikanishwa na Yesu, anasema my yoke is light. Akikubeba anakubeba akimaanisha. Sio kama mwanadamu unachoka. Nikimwekelea mkono hivi hapa akiniwekelea kwa sababu yeye ni mfupi kuliko mimi. Si unaona amekaa hivi amechoka ameinua hivi. Kwa sababu yeye ni mfupi, mimi ni mtoro kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema for my yoke is light. Praise Jesus. Nini unahitaji? Anasema njoo kwangu uliolemewa na mizigo mizito. Mizigo ambayo umebeba ya mume wako, mizigo ambayo umebeba ya mke wako, mizigo ambayo umebeba ya school fees, mizigo ambayo umebeba ya kukosa kazi. Anasema njoo kwangu. For my yoke is, yani mzigo yangu ni nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Yani hiyo mizigo umebeba kwake ni rahisi. Anaibeba, anaichukua mpaka hiyo mizigo utabeba tena in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Anasema for my yoke is easy and my burden is light.
Soma tena verse 30.
Mstari wa 30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Praise the Lord.
Amen.
Ni mzigo gani unakulemea? Ni watoto wako? Ni kazi yako? Ni biashara yako? Ni afya yako? Nini inakulemea hiyo inashinda kwa plot, kila mtu anajua stori zako. Ati wale mmezaliwa na wao wamejua hata mkilala na njaa na mume wako. Dada zako hata wao wako na shida kuliko wewe, washajua nyumba yako iko karibu kufungwa. Na wao hata zao zilifungwa na wakuambia. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata yani everybody knows your weakness. Come to Jesus. Come to Jesus. Kuja kwa Yesu. Njoo kwa Yesu akupumzishe hiyo mizigo yote katika jina la Yesu.
Amen.
He's a loving God. He's a kind God. He's a forgiving God. He's a restoring God. Anasema njoo kwangu. Wewe uliolemewa na mizigo mizito, lete hiyo mizigo yote kwangu nitakupumzisha. Praise Jesus. Hiyo mizigo inafanya usilale.
Amen.
Hiyo mizigo inafanya yani usiku mpaka unapata na depression, unapata na pressure. Yesu anasema leta kwangu, nitakupumzisha. Hiyo mizigo inafanya kila mtu kwa ploti ya kuongea, anasema lete kwangu. Hiyo mizigo inafanya hata watu wengi wakuseme kila wakati, na unasemanga wewe ndio unaenda kwa kanisa Tuesday, Sunday, Saturday, Friday, wewe letea Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakupumzisha mpaka utashangaa. Haleluya. Na utategemea mtu tena.
Amen.
Atatengeneza njia kwa maisha yako, kila mtu atashangaa. Praise Jesus. Njoo kwa Yesu.
Amen.
Lete kila mzigo ambao umekulemea, ile shida imekulemea, ile inafanya usipate usingizi. Yaani hiyo stress uko nayo ya hiyo biashara, hiyo stress uko nayo ya hiyo ofisi, lete kwa Yesu. Wacha kupeleka kwa mwanadamu. Mwanadamu atakuongea. Mwanadamu atakusema. Praise Jesus.
Amen.
Anasema atakupumzisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
18. You need a heart that is positively beating after the welfare of God's kingdom. Colossians chapter 3 verse 2. You need a heart that is positively beating after the welfare of God's kingdom. Colossians chapter 3 verse 2.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Mstari wa 3. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Mstari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Colossians chapter 3 verse 2. Set your mind on things above, not on things on the earth. Bwana Yesu asifiwe. Yaani angalia mambo ya juu.
Amen.
Yaani angalia vile Yesu anaweza. Msalabani alimaliza akasema it is finished. Haleluya.
Amen.
Alimaliza akasema yote imekwisha. Wacha mawazo yako. Unajua kuna watu wanapanga na stress ya nini? Ati sasa hii school fees nitatoa wapi? Na wakati unaitisha huyo mtu ni mwanadamu anakosa. Ni kwa sababu your mind is not kwa Mungu. Haiko kwa Mungu. Set your mind on the things of above. Akili yako iwaze vile Mungu ni mkuu, vile Mungu anakupenda, vile Mungu anakuwazia mema, vile Mungu anakusudia mema, vile Mungu anataka kutengeneza njia kwa afya yako, vile Mungu anataka kuponya mwili wako, vile Mungu anataka kubariki watoto wako. Haleluya.
Amen.
Rudia hiyo verse tena.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says in the book of 1 John chapter 4 verse 4. Na nitarudianga hiyo mpaka uishike. He who is in us is greater than who is in the world. Hallelujah.
Amen.
Wakati utajua Yesu ni nani kwa maisha yako na ako ndani yako, utashinda majaribu yote katika jina la Yesu.
Amen.
Utashinda vita yote katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati utawaza mambo ya mbingu, wakati utawaza vile Mungu ni mkuu, wakati utawaza vile Mungu ako na upendo, na upendo wake sio upendo wa kama Upendo wa mwanadamu, alali asinzii, aendi safari, utashinda kwa hiyo vita katika jina la Yesu.
Amen.
Utashinda kwa hiyo majaribu katika jina la Yesu.
Amen.
Utatoboa katika jina la Yesu.
Amen.
Njia itakuwa mpaka utaona njia ikiwa tambarare mpaka ushangae, na vile nilikuwa naona hii njia ni kama ati siwezi pitia, utapitia na utapata umevuka katika jina la Yesu.
Amen.
I made it through. I made it through, but I cannot tell.
Can't tell how I did it.
But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. Yaani unashangaa vile uliwezeshwa. Praise Jesus.
Amen.
Kumaliza form 1, ukawezeshwa form 2, ukawezeshwa form 3, ukawezeshwa form 4, ukamaliza. Hallelujah.
Amen.
Because Jehovah took it over. Praise Jesus. Wakati utaona mbingu, wakati utaona vile Mungu ni mkuu, wakati utaona vile Mungu anakupenda na kuna mpango mzuri ya maisha yako, utashinda.
Amen.
You'll win. But when you compare your salvation na mtu mwingine na ukaweka tumaini yako kwa mwanadamu, utashangaa. Kwa sababu mwanadamu atakosa, kwa sababu yeye ni mwanadamu kama wewe. Mwanadamu anaweza fail kwa sababu yeye ni mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Juzi nikitoka nilikuwa nimechoka sana na ikakuwa imefika kama kitu saa tunaelekea kitu saa 4 ya usiku na nimefika Ruai. Nikasema wacha niingie hapo nichukue kamala, at least nikifika kwa nyumba nipate kijana wangu amenipikia ugali nikule na mala nikule na nilale, kwa sababu nilikuwa nataka nilale kwa sababu nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimetoka Nairobi on Thursday, sikuwa Nairobi na nilikuwa narudi Friday. Na nikitoka Eastmart ninaingia hivi ngari ya wenyewe kwa nikagonga kiasi nikaishika. Watu nikaona wamekuja wamekuja, wakaangalia wakaangalia wakaangalia, mimi nikakaa tu kwa ngari. Wanauliza imegonga sana. Hata sitoki. Mwenyewe akaniambia yenyewe umegusa kiasi. Nikamwambia basi wacha nitoke nipande. Wanashangaa kwani huyu mama ni wa aina gani, hatoki ashtuki. Sasa wakati nilitoka mwenye alikuwa ameendesha gari akaniambia hata gari sio yangu, mwenyewe ako hapo ndani lakini sio mkali na mambo mengi. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikarudi kwa gari tu nikakaa. Nilipokaa sasa, wakati alikuja akaonyeshwa, mimi nikaona akionyeshwa vile nimeng'ara kiasi yake kidogo, nimepaka rangi ya black na yake ni ya white. Nikaenda hapo nikamwambia habari yako, mimi ndio nimefanya hii kazi. Haleluya. Alinishika mkono akaniambia, mami, enda ukapikie watoto chakula wakule. Haleluya.
Amen.
I made it through.
I don't know how I did it. I made it.
Na saa hiyo kama ingekuwa ni wewe, hata polisi walikuja sasa, walikuwa wanangojea waone tumeongea. Hata polisi wakashangaa, sisi tumemalizana na niliambia God, let your will be done. Praise Jesus. Sasa sikushtuka.
Amen.
Sikushtuka kwa sababu hiyo night nilikuwa nimeomba hiyo night yote usiku. Nilikuwa nimeomba mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye mzee akaniambia lazima urudi Nairobi, nakutaka Nairobi. Haleluya. Nilikuwa nataka nikuje Saturday asubuhi. Lakini akaniambia nakutaka Nairobi. Unajua kuna watoto hawezi kaa peke yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus. Kwa sababu napenda kuolewa ikabidi nitii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Prayer that do not have kingdom emphasis may never produce great results. Matthew chapter 6 verse 10. Prayer that does not have kingdom emphasis may never produce great results. Matthew chapter 6 verse 10.
Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 10. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 10. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Your kingdom come, your will be done on earth as it is in. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati jua kuomba the will of God.
Amen.
Problem of Christians, they don't pray the will of God. Your will be done. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke. Simama, enda mbele za Mungu. Ni nini unahitaji kwa maisha yako? Ambia Mungu kuanzia sasa mapenzi yako yatendeke. Kwa hiyo biashara, kwa hiyo ndoa, kwa hiyo afya, kwa hiyo shida. Ambia God, your kingdom come, your will be done. Ambia Mungu ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke. Kwa hii hali, kwa maisha yangu, kwa afya yangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, your kingdom come, your will be. Yesu, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke. What is the will of God? The will of God is to give you peace. The will of God is for you to be healed. The will of God is for you to enjoy. The will of God. Mapenzi ya Mungu ni wewe upate kibali. Mapenzi ya Mungu ni wewe upate uponyaji. Mapenzi ya Mungu ni wewe uinuliwe. Mapenzi ya Mungu ni wewe hiyo biashara inawiri. Mapenzi ya Mungu ni uwe na afya njema. Enda mbele za Mungu. Ni wapi hujaomba mapenzi ya Mungu? Inua mikono yako miwili juu. Ambia God, let your will be done in this situation. Let your will be done in the fruits of my womb. Let your will be done in my health. Let your will be done. Inua.